Ujambo mtazamaji mahali popote ulipo, hii ni MANENO BIN DANGER, na hii leo katika Jenga Talanta niko na mwalimu Jeremy Ong'era ambaye ni mwalimu wa Kiswahili pamoja na historia, lakini nataka tuangazie mambo ya Kiswahili. Mwalimu Jeremy, karibu katika Jenga Talanta.
Naam, asante.
Ningependa uongee kwa sauti ili mtazamaji aweze kusikiliza. Nasikia kwamba Kiswahili kimebadilika, mbinu za fasihi, sijui Kiswahili siku hizi vitabu ambavyo vinatumika vimebadilika sana. Je, utaweza fafanua kwa kinagaubaga, je, Kiswahili kimebadilika ama bado ni kile kile?
Kwa kweli hatuwezi kusema kwamba Kiswahili kimebadilika, japokuwa mambo fulani fulani ndo yamebadilika katika labda utaini wa mitihani na jinsi ambavyo labda mtihani ulikuwa ukitainiwa kitambo, vipengele kidogo kidogo vimebadilika.
Kwa hivyo ukifanya upekuzi wa kina, wewe kama mwalimu wa Kiswahili pamoja na fasihi, unaona kwamba wanafunzi wanaenzi Kiswahili ama wanaendelea kusema Kiswahili ni kigumu?
Inategemea na mitazamo ya wanafunzi. Kuna wanafunzi wengi ambao wako na mitazamo hasi, wengine wana mitazamo chanya. Kile ambacho kinasababisha wanafunzi kuwa na mitazamo hasi ni ule msingi ambao wanawekewa kutoka shule ya msingi. Unapata kwamba walezi wale walikuwa wakiwatunza katika Kiswahili katika shule ya msingi, unapata kwamba walikuwako pia na mitazamo kama hiyo hasi.
Shukrani sana. Vile vile kuna kitu ambacho kimefanya Kiswahili kimedorora miongoni mwa vijana. Kuna lugha ya Sheng ama tunasema lugha ya simu. Je, inaendelea kukithiri miongoni mwa vijana ama bado mumeikomesha?
Lugha ya Sheng imekithiri sana katika matumizi ya lugha ya Kiswahili na imeathiri pakubwa sana katika makuzi ya lugha ya Kiswahili. Sheng awali tulikuwa tukidhani kwamba ni lugha ambayo ni ya kupita tu, lakini siku hizi utasikia hata walimu wenyewe wanaitumia.
Wanatumia Sheng. Sasa kwa mfano unaona kwamba lugha ya Sheng itahalalishwa siku za usoni ama ikomeshwe kabisa?
Labda kwanza tujue lugha ni nini. Labda tukijua lugha ni nini, tunaweza kusema Sheng ni lugha ama si lugha. Lugha ni mfumo wa sauti nasibu, mfumo wa sauti nasibu ambao unatumika na mwanadamu kwa ajili ya mawasiliano. Sheng haiwezi kuwa lugha kwa sababu haina ule unasibu ndani yake.
Mwalimu Jeremy, na nimefurahi sana katika Jenga Talanta manake wewe nimesikia hata KBC Mwalimu Mathias Momanyi akikutaja kwamba wewe ni mwalimu mweledi sana, umefanya wanafunzi kukipenda Kiswahili. Na tutaweza kuendelea wakati mwingine, lakini kwa sasa nafikiria tukomea hapo, lakini ningependa utoe wosia. Je, mtu akitaka ama mwanafunzi akitaka kufahamu Kiswahili kwa kinaga ubaga, anafaa afanye nini?
Unajua kwa Kiingereza wanasema practice makes perfect. Wanafunzi tunawahimiza kwamba wakuwe na ile tabia ya ama mtazamo wa kusoma soma vitabu. Ukisoma vitabu vya Kiswahili, vya hadithi, riwaya hizi, basi utakuwa
Tamthilia.
unajenga stadi zako za lugha.
Shukrani sana Mwalimu Jeremy.
Asante sana.
Huyu ni MANENO BIN DANGER kutoka Jenga Talanta TV na nimerejea sasa, niko ngangari. Tutakuwa tunachambua Kiswahili kwa kinaga ubaga. Tukutane siku nyingine. Shukrani sana.